Karibuni watazamaji wetu wa Mwakirunge TV katika The Real Talk. Hiki ni kipindi ambacho tunaongea masuala ya jamii yanayotuhusu sisi sote, maendeleo yetu ili kuimarisha hali ambazo wanajamii wetu katika wadi ya Mwakirunge tunapitia. Katika kipindi cha leo niko na wageni na tunataka kuangazia mashirika ya kijamii tulio nayo hapa Mwakirunge. Tujue hawa ni akina nani, tujue malengo yao ni gani na wanafanya kazi gani, ili sisi kama wanajamii tukaweze kuchangia, tukaweze kuwasupport ili malengo yao yakaweze kutimilika. Katika studio niko na wageni kutoka shirika la USAFI NI UHAI. Hili ni shirika la kijamii ambalo lipo hapa Mwakirunge, linafanya kazi hapa. Tutaenda kujua wanafanya kazi gani, malengo yao ni gani, alafu sisi wenyewe tunaona ni namna gani tunaweza kuchangia katika ufanisi wa shirika hili. Wanasema ladies first. Tutaanza na mama, mkono wangu wa kulia.
Asante. Kwa majina ni Constance Chivatsi. Mimi natoka katika shirika la kijamii USAFI NI UHAI. Niko pale kama mwenyekiti.
Asante sana mwenyekiti wa USAFI NI UHAI. Mkono wangu wa kushoto.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Chale Kuuza. Pia nafanya kazi na shirika la USAFI NI UHAI la kijamii. Mimi ndio secretary wa Usafi.
Karibuni sana wageni wangu. Najua nyinyi ni wachapakazi katika shirika za kijamii, ni mashirika ambayo tunafanya kazi kwa kujitolea. Na nashukuru kwamba mmepata nafasi ya kufika katika studio zetu za Mwakirunge TV. Malengo yenu ni gani kama USAFI NI UHAI?
Malengo yetu ya shirika hili la kijamii ni kuboresha hali ya mazingira yetu ya Mwakirunge. Pili, kuona kwamba huduma za serikali zinafika nyanjani kwa jamii kwa kawaida.
Hiyo inamaanisha mkiongea kuhusu mazingira, labda mazingira kinamna gani hasa, tueleze kidogo kwa undani.
Tukisema mazingira tunamaanisha kwamba mazingira ni neno kubwa ambalo limeambatanisha kuwa kila sehemu mazingira tuweze kupanda miti ili iweze kuboresha katika sehemu zetu. Pili, kulingana na donda sugu letu la hapa Mwakirunge ambalo tuna kibara ambacho kililetwa hapa kutoka mwaka 2002 na serikali kuu. Sasa kulingana na kuletwa kwa jaa lile, ndio ilikuwa kidogo changamoto kwetu, ni zile hali ya kimazingira imedorora kulingana na lile jaa tangu iletwe ile jaa kutoka mwaka hiyo nimesema 2002.
Na katika hoja yako ya pili ya kusema kwamba mnaangalia miradi namna gani zaidi hasa, labda pia ueleze kidogo.
Yes, kusema kwamba huduma za serikali zifike mashinani ni kwamba kuna miradi mingi ya serikali ama jamii wanahitaji kupata huduma kupitia kwa serikali, hasa ikiwa ni mambo pengine ya mashule, ni mambo pengine ya maji, ni mambo pengine ya mabarabara. Barabara zetu ni mbovu, mashule pia ni mbovu, ambapo sasa kuna miradi ambayo imesimama iliyotengenezwa na serikali za county tangu devolution ingie mwaka wa 2013.
Asante sana. Nafikiri malengo yako wazi, kuangalia mazingira na pili kuangalia huduma za serikali na kujaribu kusukuma serikali ili kuleta huduma zile. Asante sana Bwana Chale. Nikirudi kwa mwenyekiti wa USAFI NI UHAI, shirika hili ilikuwaje kwamba limekuja likaundwa? Na tupe kwa ufupi tu historia ya shirika hili.
Asante sana. Shirika USAFI NI UHAI lilibunishwa mwaka wa 2014 na likawa registered kwa social services mwaka huo huo mwezi wa 5. Shirika hili liko na members 36 wakiwemo wa baba 15 na wamama 21. Zaidi tuliunga hili shirika ni kwa sababu ya hali kama mwenzangu alivyoongea ya kwamba hali ya mazingira ilikuwa mbaya na watoto wetu hasa Wa mashule walikuwa wamepotelea pale pale kwa dump site. Ndio tukakaa kama jamii ya Mwakirunge, tutafanyaje kwa sababu watoto wetu ni kama wanaangamia na ni viongozi wa kesho. Ndiposa tukaunda hilo shirika na linafanya kazi ndani ya jamii nzima ya Mwakirunge na pia mashule. Tunafanya kazi na mashule na tunafanya kazi na community mzima as a whole.
Asante sana. Nikikuuliza bwana mwandishi, katika shirika hili unajua kuna uhitaji ama kuna mahitaji kama mko na ofisi, mnahitaji kulipa rent, katika kazi zenu mnafaa mwende nyanjani, kuna kufanya hivi na hivi, tikiti. Labda pesa zenu mnapata wapi?
Lilibuniwa likiwa na liko chini ya wenyeji jamii, lakini shirika hili lilibuniwa kupitia kwa shirika kubwa la haki la kibinadamu Action Aid Kenya, na hiyo Action Aid Kenya ndio inafandi hili shirika kulingana na kazi zake zinazofanywa katika kwa jamii.
Okay. Naomba nijue, na sijui kama nani atanijibu, kazi zenu. Pengine mniambie tu kazi mbili ambazo mmefanya. Najua kuna yale malengo makubwa, lakini kazi moja ama mbili ambazo mnafanya katika jamii, ama zile ambazo mmefanya, tuseme tu kazi tatu ambazo mmefanya katika muda kidogo ambao umeisha.
Yes. Kutoka kwanza kubuniwa hili shirika kupitia kwa shirika hili la Action Aid, tulianza kuhamasisha jamii nyanjani kujua haki zao za kimazingira kulingana na katiba ya Kenya, kipengele cha 42, kipengele cha 69, kipengele cha 70. Na jamii wakawa, kwa sababu walikuwa bado hawajaelewa vizuri katiba hiyo, ndiyo kazi yetu ya kwanza tuliyoifanya, kuhamasisha jamii. Je, mnaelewa sheria za Kenya na ikiwa haki zimekiukwa za kimazingira? Hiyo ndiyo kazi ambayo tulikuwa tunafanya ya kwanza. Pili, tukawa pia la tuweze kukaa vikao na duty bearers ama wale wahusika wa serikali, tuweze kuona je, tunajadiliana kivipi ili kuleta zile huduma kama pale mwanzo nimesema. Yes.
Sasa naona umetaja kitu moja kabla ya sijarudi kwa mwenyekiti hapa. Umesema haki za kikatiba za kimazingira. Kuna ukatuambia kipengele fulani cha katiba. Pengine utuambie tu hizo haki ni gani ili yule msikilizaji pale nje ajue.
Yes. Katika haki za kimazingira katika katiba ya Kenya chapter 5 wa Land and Environment, kila mmoja ana haki ya kuishi katika mazingira safi iliyo safi, salama na yenye afya nzuri.
Acha turudi kwa mwenyekiti Constance. Shirika hili lilianza mwaka wa 2014 kama mlivyonieleza tu sasa hivi. Na changamoto ama sababu kubwa ambayo ilifanya shirika hili likaweze kuundwa, kama nimepata vizuri, ni kwamba ni kwa sababu ya jaa ambalo lilikuja, lililetwa na serikali kuu, kisha baadaye likaja likabadilishwa likawa linamilikiwa na serikali ya kaunti. Ufanisi wenu ni gani katika muda huu, miaka takriban 6?
Ufanisi ni kwamba vile jinsi tunavyofuatilia kutoka kwa serikali ya kaunti ni kwamba sasa hivi wao pia wanatutambua sisi ni kama wakina nani, na zaidi ya yote tuko huru kuingia kwao na kueleza ile hali halisi vile ilivyo huku nyanjani, ili waweze kutekeleza kama vile walivyokuwa wamesema ya kwamba dump site wataileta. After wameileta wataleta grader ya kusukuma takataka, wataleta na security. Mengine hawajafanya, lakini tunashukuru upande mwingine tunaona tunaposukuma zaidi kuna grader inaletwa, na pia tulipigania zaidi ya yote tukapata pia toilet ambazo walikuwa wale ma security wanaokaa pale walikuwa hawana. Kwa hivyo tukaona tumefaulu, na pia kuna ile CCTV pale iko ambayo inaangazia kila kitu kila ambacho kinafanyika ndani ya dump site.
Tukiangalia hali ya jaa hili, naona ni mbaya sana. Tumeona gari za kaunti na hata gari nyingine zinamwaga takataka barabarani. Jaa halina ukuta na jaa limeleta Maovu mengi sana. Tukiangalia ripoti ama utafiti ambao umefanywa na shirika la ActionAid, ile ripoti inaonyesha kuna vitu vibaya sana vinafanyika katika jaa hili la Mwakirunge. Na nyinyi kama shirika la usafi, naona kwamba nyinyi ndio hasa kazi yenu kama vile jina linasema ni usafi, yani kuangalia mazingira yanakuwa namna gani. Naona sasa jaa la takataka liwe mada kuu sasa katika mazungumzo haya namna tunaenda. Mimi ningependa tu kuuliza kutoka hali ya jaa lilivyo sasa ni mbaya sana, na nyinyi mnajua mnafanya bidii katika kuhakikisha kwamba mazingira ni safi. Hebu mnaweza mtueleze kufikia sasa hii naona jaa bado liko hali mbaya zaidi, hasa hivi kukinyesha. Ni changamoto zipi ambazo naona nakumbana nazo katika kusukuma hii hali ya usafi? Jaa hakuna ukuta, hakuna bulldozer ambayo iko pale. Ni nini ambayo ni changamoto zipi ambazo mnapitia?
Changamoto ambazo tunazipata kulingana na msukumo wetu ni kwamba tunapoita wale duty bearers kama mawaziri wa mazingira, chief officer wa mazingira, director wa mazingira, ni vigumu kuja kwa mikutano yetu kuja kukaa nasi ili kuona kwamba sisi kama jamii ile kitu ambacho kinatumiza pale, ikiwa ni kudimandi ukuta, ikiwa ni kudimandi permanent bulldozer, waweze kutuelezea mikakati yao kulingana na budget vile imepangwa. Lakini kufika kwa mikutano hiyo ndio imekuwa ngumu kujadiliana na hawa watu. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Tukiangalia katika bajeti ya county inaeleza kabisa wazi kwamba pengine wameweka budget ya fencing of the dump site, lakini ule utekelezaji hatujauona. Ikiwa ni bulldozer imewekwa kwamba bulldozer itanunuliwa, iko budget ya milioni kama 30, lakini miaka inaenda miaka rudi inakuwa tu pale, inakuwa ni kama karatasi imechorwa, lakini utekelezaji hatuuoni. Hizo ndio changamoto zetu tunazozipata.
Ni vigumu sana katika kufanya kazi bila jamii. Napenda kuuliza, je, mnapojitokeza na mnaita jamii, na kumbuka kuna wakati mwingine mlikuja mkapanga hata maandamano, watu wakaweza kuandamana, ili mnaona kwamba na mnahisi kwamba jamii yenyewe imeelimika katika muda huu ambao mmefanya kazi, mnahisi kwamba jamii imeelimika na iko tayari katika kuwasaidia nyinyi kusukuma hili, ama ni kama jamii naona nyinyi muko tu mnakula pesa na hakuna kitu mnafanya? Jamii iko tayari kwa support, imejua hizi haki zake.
Kusema ule ukweli, elimu tulipeleka nyanjani na kila mmoja anajua kabisa, lakini changamoto iko kwa jamii. Kwa sababu gani? Kuna wakati kuliwekwa maandamano na watu wakashikwa wakapelekwa ndani. Sasa kupitia hiyo, sasa hivi hata ukiandaa maandamano watasema ni kweli, hata sisi tumechoka, ile hali vile ilivyo ni ngumu, kwa sababu wakiona hali imekuwa mbaya tayari wanaolengwa ni sisi, tunafatwa. Mnafikiriaje kuhusu pale? Mbona hali iko vile, barabara hakuna, kumefunga kabisa, ama ni wakati wa ukame, ni moshi unafunga barabara, hakupitiki. Mnaonaje ninyi kama jamii la
Shirika.
shirika la Usafi ni Uhai, mbona hali iko vile, mbona mmenyamaza? Sasa sisi nasi tunaandaa, tunaweka mkutano, tunaandaa maandamano. Tutayaandaa kweli maandamano, lakini changamoto ambayo tutaipata kwanza ni hawa security ambao wako hapo kwa dump site. Hawataki, wanatupiga vita, hawataki kwamba tufanye maandamano, tunawaibisha. Na ukiangalia ile ni haki yetu kufanya maandamano, na huwa sisi tumewapitia kwanza, tuwaambie tutataka kufanya maandamano kwa hali vile ilivyo, hata ninyi wenyewe mnaona, wakubali. Lakini baadaye ikifanyika, nafikiri tulifanya maandamano mengine, watu walikuwa karibu kupigana hapo kwa Chibo hapo. Hawataki kabisa, mpaka wakapiga simu polisi, wakasema sisi huku tumechoma gari na tumeziba njia. Kweli gari ilitoka huko ikatufata mpaka Mwakirunge, walikuwa wamekuja na tear gas watumwagilie, lakini walipofika hawakuona gari yoyote iliyochomwa wala hawakuona magogo yamewekwa kwa barabara. So hao wenyewe ndio walijikuta kwamba wana makosa, kwamba wamepiga simu ambayo ni ya urongo.
Kwa hivyo tuko nayo changamoto kwa katika jamii pia. Changamoto tunayopata, tutaandaa vizuri maandamano, lakini baadaye atasema nani ataenda kushikwa apelekwe ndani, mimi sina mtu wa kunitetea. Kwa hivyo tunabaki sisi wachache tunafanya ni ile haieleweki.
2014 mpaka sasa hii takriban zaidi ya miaka 5, na tunaona kwamba shirika la ActionAid linawapatia fedha ili mkafanye kazi zenu. Na kazi zenu kama tayari mmesema ni tukiangalia usafi, yani mazingara katika jaa, ilikuwa ni mlipoanzisha shirika hili mlikuwa labda mna ndoto ya kwamba jaa leo liko na mahali labda ya kutengeneza takataka vizuri, ukuta, watoto wao wanadhibitiwa kuingia pale. Na kufikia sasa naona mnatumia pesa nyingi kwa mwaka. Na tukiangalia hali ilivyo sasa hii, hali ilivyo ni ngumu sana. Je, mnaona kwamba ni sawa kwamba sasa muendelee kupata pesa kila mwaka ama tufunge hii biashara? Kwa sababu hali inavyokaa katika jaa sasa hii ni kama tumechoka, ni kama hatuwezi. Kuna uthibitisho kwamba tuweze kuendelea na hili kazi ama tufunge hili shirika tuendelee? Kwa sababu matokeo ni kama tunajaribu kupigana lakini tunaogopa kufungwa.
Panapoletwa manufaa mbele, lazima kuwe na hizo changamoto. Sisi tunaona kwamba kulingana na elimu ambayo tumeipata na hili shirika la Action Aid Kenya, na vile hata kama miaka yao imeenda imemalizika, wanaondoka, lakini tunalishukuru limetulinki na mashirika mengine la Governance Network ya Mombasa mzima. Kuna Haki Yetu, kuna Muhuri, kuna Lengo. Hao ni grupu yetu ambao tunafanya kazi pamoja. Kwa hivyo hatufi moyo kwamba Action Aid ikiondoka tukufe kabisa usafi, la asha. Tuko na mashirika wenzetu ambao tutasukuma ile ile hali ambayo tunaitaka itendeke Mwakirunge, serikali ifanye.
Naona tunaelekea mwisho wa mazungumzo haya, na matatizo ya jaa ni mengi sana na bado yanatukumba. Tumejaribu kutumia mbinu ambazo tumetumia katika miaka iliyoisha, nyinyi kama shirika jaribu kuimarisha hali, lakini tunaona bado changamoto zipo. Pengine niwaulize tu nyinyi kama washikilizi wakuu wa shirika hili, ndani ya mwaka mmoja unakuja ama miaka miwili, je, mnaona kwamba kuna ni njia zipi ambazo mnapanga kuzitumia? Kwa sababu zile ambazo tumekuwa tukizitumia katika siku za nyuma ni kama zimekuwa hazijafanya kazi. Tumekuwa tumejaribu maandamano haijafanya, tumejaribu kupeleka petition, lakini tunaona kwamba tunazunguka tu pale pale. Na najua ni kazi ngumu. Pengine mmeweza kufikiria kitu mtafanya ndani ya miaka miwili mitatu inayokuja ili kujaribu kuimarisha hii hali ilivyo katika kutenda kazi wenu.
Kwa jibu hilo swali nasema kadiri unavyofanya kazi ndiyo maarifa inakuingilia. Hivi sasa tumebadilisha mbinu ya wale tunapowaita tunachukua evidence, kwa sababu tuko na mashirika hawa wenzetu wadogo wadogo ambao tuko nao nyuma kama Citizen Forum, kuna youth, kuna Mama Sauti. Tukichukua kama Citizen Forum, hao ni watu wa audit, tunawapeleka pale kwenye tunashikana, tunachukua evidence tosha, kama mfano health center ya Marimani, tunapiga picha, tunaenda kwa nini kwa ECD ya Digirikani, tunapiga picha, tunaona hali halisi ya pale dam site, tunapiga picha, tunawaita, akija mmoja wawili, tukiwaonyesha ile hali halisi, wataenda kwa wakazungumuze huko kwa maofisi kwao, kweli sasa Mwakirunge hali ni hii.
Je, mnalipwa? Na kama hamlipwi ni mna survive vipi katika kazi hii ya kufanya kazi katika mashirika ya kijamii?
Hii tutasema ni kazi ya kujitolea, hakuna malipo. Labda mnapofanya activity, hiyo siku unayofanya activity ndio labda unapatiwa kitu kichache kama shilingi 500. Hata jamii pia tunapowaita pia tunawasainisha kitu kichache, lakini sisi kama officials wa CBO kwamba ingekuwa labda tunalipwa basi labda sasa tungekuwa tuko mbele sana, lakini hii ni kazi ya kujitolea. Hata sometimes unapopata matusi unaona sasa natukanwa kwa nini na hakuna kitu napata, unaona. Kwa hivyo hii ni kazi ambayo ni ya kujitolea, ni ufanye Mungu wako ndio atakulipa, lakini hakuna malipo.
Kwa hiyo nyinyi mna survive namna gani? Inamaanisha kuna siku kidogo mnafanya kazi ya CBO, alafu kuna siku nyingine mnafanya kazi zenu.
Inabidi hivyo ujitafutie, kama ni kulima ulimelime, at least upate chakula. Lakini ukisema unaangalia hii CBO peke yake, basi utaumia.
Asante sana mwenyekiti. Acha nirudi kwa mwandishi, na nafikiri hili litakuwa swali langu la mwisho. Pale nje kuna watu wanatuangalia na wanaona kazi zenu mnafanya, watu wako busy wanafanya mambo yao. Nyinyi mnaona jamii wanaweza changia vipi katika kuwasupport nyinyi ili muweze kufanya hii kazi ya utetezi katika hali nzuri zaidi? Kuna watu ambao hata hawako Mwakirunge lakini wa Mwakirunge na wanaangalia kutoka mbali, wanaweza kuja vipi katika kuwasupport ili kazi hii ikaweze kuimarika?
Kuingia katika shirika hili kwa kutusupport hivi sasa ni kama tumeanza kununua vyombo pia na sisi tujiangazie kiulimwengu kuona kwamba waone shida zetu, na kuanzia mwezi huu wa 6 tutajiweka kwenye tutasema kwenye mtandao mzuri ili tuweze kuonekana ulimwenguni pia kwamba yule atakayejisikia kwamba shirika hili lina struggle lakini linashinda na mahali fulani, iweze kuweka msukumo. Hiyo ndio msimamo wetu ambao tuko nao sasa.
Sasa yule mwanajamii yuko nje anatuangalia sasa hivi, anaweza support vipi namna gani leo ama hata kesho?
Oh, mwanajamii ambaye yuko nje. Okay. Mwanajamii ambaye yuko nje, hasa kuna hawa vijana ambao ndio tunawatengenezea njia wawe watakaa mzuri, na hao wako katika mitandao. Hivi tunavyozungumza, wengi wanatusikiza na wanatuona. Vijana hawa waweze kujishughulisha kwa kuona haki zao zinakiukwa, watatushirikisha, watashirikiana vipi na sisi wazee? Miaka inapoenda sisi tutaondoka. Je, tutawaacha hali mbaya kama vile iko? Lakini wakiwa pia wameshasoma kwamba wameelewa civic education vizuri na wamejua haki zao ziko wapi, ndio hao ndio sisi tunawaonyesha tu njia, wanasukuma ili ile mabadiliko yaweze kuingia katika sehemu zao za kuishi. Hao ambao pengine hawakusoma, vijana hao hao waweze kuingia nyanjani wakaelimisha hawa wenzao ambao hawana mitandao, ndio elimu iweze kukita mizizi katika ground.
Sawa. Kabla hatujaondoka studioni, na wana Mwakirunge wanatuangalia na wale bado ambao kwa mtandao baadaye wakiingia watatupata. Nikianza na mwenyekiti wa shirika la Usafi ni Uhai, ni neno gani moja ambalo unaweza wananchi wa Mwakirunge na yeyote yule ambaye anakusikiza kule nje kuhusiana na kazi zenu za Usafi ni Uhai?
Mimi labda ningeomba tu wale wanaonisikiza na wale watanisikiza na wataniona, kulingana na haya maswala ya mazingira, ningeomba ushirikiano. Tushirikiane na jamii. Kama labda tumewafata, tunaona kuna tatizo fulani na jamii wenyewe wanaliona hilo ni tatizo, tukae na tuangalie ni jinsi gani tutaweza kulitatua. Manake sisi tuko pale, kama kuna lolote sisi tunapeleka msukumo mbele mbele. Kwa hivyo ningeomba ushirikiano.
Asante sana mwenyekiti. Nayo mwandishi, uko na neno lolote uambie wasikilizaji wetu na watazamaji wetu?
Mimi langu la mwisho kuelezea jamii na wasikilizaji ambao wako katika huu mtandao wa leo ni kwamba jamii tuwe ni pamoja sote, kwa sababu unapodai haki yako, haki iko kwa Mungu. Sheria iliundwa na mwanadamu, inaweza kubadilishwa ikawa hivi na hivi, lakini haki ni yako ambayo iliwekwa. Adamu aliambiwa wewe ishi hapa, hii ni kwako. Kwa hivyo tusifu, hata kama yule amekuja na tusukuma huku na huku, sisi hatujali, tunadai haki yetu ambayo ilitupao na Mungu mwenyewe, tuishi katika mazingira safi, tushikane pamoja, tusukume, sio mimi Chale na Constance. Maendeleo yakija Mwakirunge ni ya wewe Mrabai, ni ya wewe Mribe, ni ya wewe Mduruma, ni ya wewe Mgiriama, si ya mtu mmoja.
Kweli.
Yes.
Basi kutoka kwangu nimekuwa mtangazaji wako Joel Nyango Mlala, sina la ziada. Tukutane wakati mwingine ili tukazidi kujua mashirika yetu ya kijamii na viongozi wetu katika mashirika haya. Asanteni.